Kamwe. Ananilalisha katika malisho ya majani mabichi, ananipa nguvu. Ananiongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu kamwe. Ananilalisha katika malisho ya majani mabichi, ananipa nguvu. Ananiongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Hata nikipita katika bonde la kivuli cha mauti, sitaogopa kamwe, Bwana ni pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako linanifariji mimi. Gongo lako na fimbo yako linanifariji mimi. Umeniwekea meza mbele ya watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani mwangu. Umeniwekea meza mbele ya watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani mwangu. Milele nitakaa nyumbani mwa Bwana, milele nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, siku zote.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Mimi huyu nitakaa, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
siku zote maishani mwangu.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Nitakaa, nitakaa, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, siku zote.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Rafiki mpendwa, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana anawapigania. Katika uchungu kali, kwa kitanda cha ugonjwa muda wa miezi 7, niliona mkono wa Mungu. Nilikuwa kama nimezama katika shimo kubwa ambao haina mwanzo wala mwisho. Nikaona kama nimelemewa, nikaomba na niliona peke yangu kama Mungu ni mbali nami na hakuna jibu. Wale waliniombea kwa kweli waliomba na kweli Bwana ametenda. Na wengine walisema ya kwamba nimepigwa na Mungu. Hata wenye tuliomba nao wengi walikuwa wakisema ya kwamba nimepigwa na Mungu. Acha nikuambie, Yesu ni mfalme.
Akaona huruma yangu, mifupa yangu ambayo iliyokauka akairejesha na kuyaletea uzima. Mitego adui waliniwekea, wakaanguka peke yao ndani yake, na macho yao ikavikwa na haya. Mungu ni mfalme, Yesu ni mfalme, Yesu ni mkubwa zaidi ya miungu yote inapokuwa hapa duniani. Amenifufua, amenipa uhai, amenipigania na nitamshuhudia maishani mwangu. Nilimsikia kwa mbali, lakini sasa macho yangu imeona kwa karibu. Haleluya! Unapokuwa katika shida, usikate tamaa. Amini kwamba yote itapita, neno la Mungu haitapita kamwe. Ahadi ya Mungu ni ya milele. Amen.